Haleluya, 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 haleluya. Mwana familia wa maombi ya ukombozi, karibu sana asubuhi ya leo. Katika maombi makubwa sana sana sana, nichukue nafasi kukualika na nikupongeze sana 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 asubuhi ya leo kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu ya kuomba kila siku asubuhi na majira ya jioni. Neema ya Mungu ni kubwa sana. Nichukue nafasi kukualika sana katika maombi mazuri ya asubuhi ya leo, na nichukue nafasi tuweze kumshukuru Roho Mtakatifu ambaye ametupa neema, ametutunza, ametupa kibali kikubwa asubuhi ya leo. Tumeona neema, kuna wengine hawajaona, kuna wengine wanaumwa, lakini Mungu amekupatia nafasi na wewe uko salama asubuhi ya leo. Ninaomba uchukue nafasi kwanza tumbariki Roho Mtakatifu. Tunakutukuza Jehova Shama. Asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu. Asante Yesu, asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu, asante Roho Mtakatifu. Oh, asante Bwana, asante Bwana, asante Roho Mtakatifu. Robo shanda ramando roko sanda rabo shika. Baba, ninakutukuza Baba yangu, asante Roho Mtakatifu. Asante Baba yangu, asante Baba yangu, asante Baba yangu. Asante Roho Mtakatifu, asante, asante, asante. Asante, asante, asante. Rosi Baba senderi boko ramando. Rikandara bobo shendere bosaka. Roshandara mando robo shinda. Mando sikaramando roko riabasika. Oh Baba, ninakutukuza. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uweza wako, asante kwa neema yako, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, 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 amen. Mungu akubariki sana na nikupongeze sana kwa kufuatilia maombi ya asubuhi. Kama ndio kwanza unafuatilia maombi haya, niombe sasa subscribe channel hii uweze kupata maombi ya kila siku asubuhi na jioni, Zaburi za Ulinzi. Na nichukue nafasi kabisa popote pale ulipo unaweza kushare pamoja na mimi changamoto unayopitia kupitia namba ya WhatsApp ya 0679645759, na nikaweza kujoin pamoja na wewe kwenye maombi haya makubwa na ukashare pamoja na mimi. Lakini pia unaweza kujoin kwa WhatsApp group, na kama unahitaji kujoin kwa WhatsApp group andika ili tukujoin kwenye WhatsApp group ya maombi, na itakuwa ni baraka nyingi sana. Nikukaribishe sana kuwa miongoni mwa partners wetu ambao wanabeba kazi hii, na baadaye utasikia tangazo na unaweza kusimama kuwa partner na kubeba kazi ya Mungu, kuwafikia watu wengi sana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikukumbushe kwamba shetani asikuingize kwenye mtego wa kusikiza maombi ya asubuhi bila kutoa sadaka. Mkatae shetani. Mungu anamwambia Kornelio, maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo unapoomba maombi haya, unganisha na sadaka yako, utaona mkono wa Mungu kwa namna isiyo kwa kawaida. Tunatamani kumuona Yesu akitukumbuka asubuhi ya leo. Tunatamani kumuona Baba akitukumbuka asubuhi ya leo. Kama kuna kukumbukwa, basi kuna kusahaulika. Kama kuna kukumbukwa, basi kuna kusahaulika. Naomba nirudie. Kama kuna kukumbukwa, basi kuna kusahaulika. Kwa hiyo kabla hujaomba maombi ya kukumbukwa, kumbuka kwamba kuna kusahaulika. Haleluya. Kuna nini? Kuna kusahaulika. Haleluya. Kuna kufanyaje? Biblia anasema nimesahaulika. Ha? Kwa hiyo kama kuna kukumbukwa, basi kuna kusahaulika. Kama kuna kukumbukwa, ha? Kama kuna kukumbukwa, basi kuna kunini? Kuna kusahaulika. Na huwezi amini kama haya maandiko yapo, lakini ukisoma kwenye kitabu cha Zaburi 31 na mstari wa 12 utaona kitu cha ajabu sana. Zaburi ya 31 mstari wa 12 utaona kitu cha ajabu sana pale. Zaburi 31 mstari wa 12. Hebu isome pale uone anasemaje. Nimesahauliwa kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika.
Naomba nirudie, maana mwingine hajasikia vizuri. Ngoja nirudie hapa. Zaburi 31:12 sema, nabii kasema maneno yake, nimesahaulika kama mfu asiyekumbukwa, nimekuwa kama chombo kilichovunjika. Kwa hiyo kama kuna kukumbukwa, ujue kuna kusahaulika. Na watu ambao mlishasahaulika kama wafu. Unaona, nimesahaulika kama mfu asiyekumbukwa. Maana yake kuna watu, kuna mtu unanisikia sahihi, ulishasahaulika kama mfu, ulishasahaulika. Na kuna roho ya kusahaulika kabisa. Na ufalme wa giza unaweza kufanya usahaulike kabisa. Daudi alisahaulika kabisa. Alisahaulika kabisa, nakwambia kama mfu akasahaulika. Kuna mtu ulikuwa una watu wazuri wanakukumbuka, wanakusaidia, sasa hivi wamekusahau. Watoto wako wazuri wangekusaidia, wamekusahau. Umenielewa? Ulikuwa kuna wateja ulikuwa nao, wanakupigia simu, wanakuambia njoo, sasa hivi wamekusahau, hakuna anayekupigia simu. Ulikuwa na watu wazuri wanakubeba, wanakuinua, wanakuombea, sasa hivi wamekusahau. Yaani umesahaulika. Kuna roho inaitwa roho ya kusahaulika. Hii ni mbaya sana. Mume wako anakusahau, mke wako anaweza kusahau, yaani ukasahaulika kabisa. Yaani mtu aliyesahaulika ni mtu aliyetoka kwenye ramani. Kuna roho inaitwa roho ya kusahaulika. Mtu akifa akaenda kumzika ndio wamemsahau. Sasa Daudi alisahaulika, na anasema nimesahaulika kama mfu. Maana yake kuna nguvu zilikuwa zinafanya kazi kuhakikisha Daudi anasahaulika. Na wewe inawezekana umesahaulika kwenye biashara, umesahaulika kwenye ndoa, umesahaulika, yani umesahaulika kabisa. Umesahaulika, unasubiri kuolewa, hakuna kuolewa, umesahaulika. Asubuhi ya leo ninalo upako maalum wa kukumbukwa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu anasemaje? Mungu anasema na wana wa Edom. Zaburi 137 mstari wa 7. Kuunganisha Zaburi 137 mstari wa 7. Zaburi 137 mstari wa 7. Biblia inasemaje? Bwana wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Wakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliosema bomoeni, bomoeni hata misingi. Hawa wanaita wana wa Edomu na Daudi anaomba maombi makubwa. Anasema Bwana uwakumbuke wana wa Edomu siku ya Yerusalemu, waliobomoa misingi ya uharibifu. Hao wana wa Edomu waliingia kubomoa uchawi, kubomoa madhabahu za giza, kubomoa madhabahu za miungu, kubomoa madhabahu za miungu ili wana wa Israeli waishi salama. Unaona, hawa ni wana wa Edom, walibomoa madhabahu zilizokuwa zinaabudiwa, wakabomoa mpaka misingi. Sasa walipobomoa misingi, ilikuwa ni nyakati za Daudi. Daudi anasema Bwana uwakumbuke. Kwa hiyo anawaombea wana wa Edom wakumbukwe. Na mimi nakuombea asubuhi ya leo utoke kwenye kusahaulika ukumbukwe. Oh my Jesus. Ni maombi yangu asubuhi ya leo. Kama Daudi aliwaombea wana wa Edom, na mimi nakuombea wewe utoke kwenye kusahaulika. Bwana akukumbuke. Ramando rosakar rokoria basika ndarabashika. Nasema hivi, na mimi nakuombea kama Daudi aliombea wana wa Edom akasema wakumbuke, na mimi nakuombea Bwana akukumbuke katika jina la Yesu. Kila roho ya usahaulifu, kila roho ya kusahaulika ambao wamekutumia falme za giza, nataka uinue mkono wako, sema: Baba wa mbinguni, kila roho ya kusahauliwa ambayo imetumwa kwenye maisha yangu, roho ya kusahauliwa, leo ninatangaza katika jina Yesu, hiyo madhabahu ya kusahauliwa ninaivunja kwa damu ya Yesu. Rika baba sana, rika baba saka, roshandarabakuria, rikatarabasika, mama norokoshaka. Natangaza kwa jina Yesu, hiyo madhabahu ya kusahaulika, Leo ninaipasua madhabahu ya kusaulisha ya babu yako, ya bibi yako, ya mama yako. Leo natangaza katika jina Yesu, hiyo madhabahu ya kusaulika pasuka, vunjika, haribika, rika babasaka. Omba kwa damu Yesu, omba, vunja hiyo madhabahu ya kusaulika inayofanya wewe usaulike, hiyo nguvu ya kichawi inayofanya wewe usaulike. Nani amekufunika? Amesema utakuwa mtu wa kusaulika. Leo napaswa, leo napaswa, leo napaswa, leo napaswa hiyo madhabahu, madhabahu ya kusaulika leo ninaivunja. Rika baba san, rika baba sak, randa rabashak, rakatasak. Leo kwa damu Yesu, leo kwa damu Yesu ninapaswa hiyo madhabahu, madhabahu ya kusaulika leo moto na ladi, leo moto na ladi, leo moto na ladi. Navunja hiyo madhabahu, roho ya kusaulika, pasuka, anguka, bomoka, robo shaka. Achia binti huyu, achia binti huyu aolewe, achia mama huyu afanikiwe, achia baba huyu afanikiwe, apate kazi, apate kazi, afunguke, kila kitu kifunguke, kwa biashara, kwa kazi, kwa hatima, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho zozote, roho zozote zinazofanya wewe usaulike kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye uchumi, leo ninazivunja kwa damu Yesu, ninaziharibu kwa damu Yesu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa, kuanzia sasa, natangaza katika jina Yesu, pokea upako wa kukumbukwa, pokea upako wa kukumbukwa, pokea upako wa kukumbukwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kuna mtu mmoja anazungumza naye saa hii, saa hii, saa hii, unatamani pokea neema ya kukumbukwa saa hii, saa hii. Naomba kamata sadaka yako kwa mkono wako wa kulia, nafuatisha maombi haya. Kamata hiyo sadaka kwa mkono wa kulia, tamka maneno, sema: Baba wa mbinguni, ninatamka katika jina Yesu, nipe neema ya kukumbukwa. Nikumbuke Bwana, nikumbuke kwenye ndoa, nikumbuke kwenye kazi, nikumbuke kwenye biashara, nikumbuke kwenye uchumi, nikumbuke Baba, Baba, Baba. Rikanda rabasaka. Anza kuomba, anza kuomba, omba neema ya kukumbukwa kwa damu ya Yesu. Baba, ninamwombea neema ya kukumbukwa, akumbukwe binti huyu, akumbukwe mama huyu, akumbukwe baba huyu, akumbukwe kijana huyu. Rika baba sat randa rababash roko shanda raba. Baba, mkumbuke kama ulivyokumbuka wana wa Edom. Yesu mkumbuke, kumbuka baba huyu, mpe kazi, kumbuka mama huyu, mpe ndoa, kumbuka binti huyu, kumbuka kijana huyu, kumbuka watoto wake. Baba kumbuka. Rika ndarabashak. Baba kumbuka, kumbuka hatima yao, kumbuka watoto wao, kumbuka mpe nyumba, kumbuka mpe kazi, kumbuka ponya ndoa yake. Baba kumbuka, Baba kumbuka, kumbuka uponye watoto wake, kumbuka uponye kizazi chake kwa damu ya Yesu Kristo. Baba akumbuke, aponye kizazi chako, aponye watoto wako, aponye nyumba yako, aponye mji wako. Rinda rababasa randa rabababa rikanda rabosh rikarababa. Baba kukumbuke kwa damu ya Yesu. Baba mkumbuke. Rinda ribosik. Kumbuka binti huyu, kumbuka mama huyu, kumbuka kijana huyu katika jina Yesu. Mupe kazi, mupe neema kwa jina la Yesu. Oh, asante Bwana Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu, asante kwa kunikumbuka. Anza kumwambia Yesu asante, asante kwa kunikumbuka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu akubariki sana. Chukua sadaka yako hiyo, weka kwenye namba ya M-Pesa ya 0756 934 903, na utaona vile ambavyo Baba anaenda kukumbuka na hatima yako inaenda kurudi. Lakini pia nichukue nafasi kukaribisha sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi ambayo mamia ya watu kutoka nje na ndani ya Tanzania wanahudhuria kwenye maombi makubwa hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, na utaona mkono wa Mungu ukitenda kazi kwa namna ya kipekee. Na zaidi ya yote ni kualike sana uweze kuwa mwanafamilia wetu na copy link, share, na popote pale ulipo ukiwa mwana familia wetu unaweza kuwa partner wetu, lakini kupitia tangazo hili na unaenda kumwona Mungu. Fanya kila ambacho utasikia Bwana anakusukuma kufanya.
uipeleke kazi ya Mungu wafikie maelfu ya watu. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, shalom.
Projekti kubwa ya kununua vyombo vya kurusha ibada au madhabahu ya hewani. Bajeti yetu ni ya shilingi milioni 53,000 za Kitanzania, ambapo tunategemea kuikamilisha ifikapo tarehe 30 mwezi wa 10 2025, ambapo sasa tunategemea kununua vifaa vifuatavyo: kuongeza kamera mbili za kisasa zinazogharimu shilingi milioni 15 za Kitanzania, kuongeza kompyuta na laptop zenye uwezo mkubwa tatu zinazogharimu shilingi milioni 5 za Kitanzania, video mixer moja inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania, maiki za kisasa tatu zinazogharimu shilingi milioni 3 za Kitanzania, voice recorder moja inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, keyboard ya kisasa ya kurekodi worship inayogharimu shilingi milioni 2,200,000 za Kitanzania, taa za mwanga high quality zinazogharimu shilingi 950,000 za Kitanzania, HDMI cable yaani high definition media interference inayogharimu shilingi 650,000 za Kitanzania, sound card moja inayogharimu shilingi 700,000 za Kitanzania, stereo transmitter link inayogharimu shilingi milioni 12 za Kitanzania, transmitter power watts 500 inayogharimu shilingi milioni 7 za Kitanzania. Jumla ya vifaa vyote ni shilingi milioni 55,750,000 za Kitanzania. Ingia agano leo kupitia sadaka yako unayoguswa. Namna kujiunganisha kwa kutoa sadaka yako: M-Pesa 0756 93 49 03, jina Mrashan Edgar Thadeo. Lipa kwa simu Mixx by Yas 16 30 99 31, jina Mkombozi FM Radio. NMB akaunti 24 01 00 11 11 9, jina The Gate to Redemption International Ministry. Na Mungu akubariki.